Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni Dunia Ina Mambo TV. The word as issue, like it, share it, support the channel. Hapa tuko na watu wawili, tuko na True Watchdog, tuko na True K. Sasa hii anajulikana kama True Conman, Director Conman. Alafu na True Watchdog wanamuita kama FBI, DCI. Sasa tuko na ukweli na uongo. Ukweli ni True Watchdog. Uongo ni True K. Kwa nini namuita uongo? Kwa nini naita huyu ukweli? Simple mathematics, simple answer, simple jibu. Namuita hayo kwa sababu ya hii. Huyu True Watchdog alikuja kuongelea Director J vile anacon watu na vitu anaita loyal test au vitu anaita vitimbi, na akakuja na proof. Alikuwa anasema maneno hivi mbili tatu, anatoa message, anatoa M-Pesa bila watu wamemtumia pesa, bila amereceive pesa, anatoa hizo. Tunaona pesa imetumiwa na mtu bala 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 na kitu kwa kipindi kama hii. Anatoa dalili mpaka ile wanasema wameenda hospitali, sio mtu amefanyiwa brain surgery. Anatoa dalili, hata wewe mtu umefanyiwa brain surgery, unaweza kula githeri na siku moja, unaweza kula mahindi na siku moja, umefanyiwa brain surgery. Mtu ambao amekidnapiwa, wale ambao walikidnap yeye bibi yake haijashikwa, kituo gani aliripoti? Hakuna. Anakuja na proof inaonyesha hii alikuwa na con watu, hii ilikuwa ni kipindi, hii ilikuwa ni hivi. Hiyo ni True Watchdog. Ndio maana nimeandika hapa ni ukweli. Alikuja na kuja na proof ya kusema hii kitu unafanya ni kipindi, ni kipindi kwa sababu gani? ABCD. Una con watu, una con watu aje? ABCD. Na hiyo ABCD ni proof. Alikuwa analeta proof mpaka ameenda akaleta wale ambao alikuwa na act hizi vitu. Tumeona Big Man Steve, tumeona Big Man Boniface, tumeona Kamacha, tumeona Mama G, tumeona Albanas, tumeona John. Wameletwa kwa board wale ambayo walikuwa ana act hizi vitimbi, wale ambao walikuwa na act hivi vipindi, wamesema kwa ndimi zao, wamesema kwa mdomo yao, wamesema kwa roho yao, wamesema kwa akili yao. Tumewaona na macho, tumesikia na masikio pale. Hawa ambao walikuwa na act hivi vitu wakasema hizi vitu si ukweli, ni vipindi, na walikuwa wamelipwa wafanye hizi vipindi, na ni vitu wamekaa out the tent wafanye hizi vipindi. Hakuna proof, hata kama proof zake ni wrong, hata kama proof zake hutaamini, hata kama proof zake inakuudhi, hata kama proof zake inakupendeza, hakuna proof ya kujitetea kesi yake mbele ya koti. Je, turudi kwa hii mtu anajiita True Watch, True K, anajiita True Conman au Director Conman. Yeye tangu asikie hizi vitu akanyamaza, akakuja baadaye akatoa video au akatoa sijui kipindi, akakuonyesha bila wamejipanga, bila wako na proof, bila wako na evidence, bila watajitetea. So kuletea part 2, tukuletea bila anajitetea. Hakutuletea part 2 bila wanajitetea kwa hii kitu. Hey, amekuja kutukana watu, amekuja kulaumu watu, amekuja kuongea vibaya. Sisi tunataka ukuja na proof zako, ukuja tuonyeshe hii mambo tulikuwa tunacheza akina Mama Kamacha, akina Mama G, akina Albanas. Hii kitu si kipindi, si kipindi kwa sababu ya ABCD. ABCD ni evidence. Evidence uko nayo? Hakuna. Kuja tuonyeshe. Wao unatusema au alituibia pesa. Kuja tuonyeshe ABCD. Hakutuibia, hatukuwaibia pesa. Hizi namba si zangu. Hizi pesa haikutumwa kwangu. Hizi maneno akina Kamacha wanasema ni uongo. Hizi maneno Victor wanasema ni uongo. Hizi maneno akina nani na nani wanasema ni uongo. Kuja tuonyeshe ABCD, hizi vitu zote walisema ndugu yangu ni uongo. Ni uongo kwa sababu gani? Niko na proof. Hii M-Pesa si yangu. Hii maneno si yangu. Hizi vipindi si zangu.
Kuja ujitete hivyo, hakuna kitu yote kumejitetea. Umeleta watu kwa board, umeanza kulaumu huyu, umeanza kulaumu huyu, umeanza kulaumu huyu. Kwa sababu gani? Wamekuruka. Timu yako wale ambao walikuwa na kipindi wamewaruka. So umeanza kublame, umeanza kublame, umeanza kublame, umeanza kusema hivi, umeanza kusema kosa zake. Wewe tuletee proof